Dr. Hassan Mganga, mtaalamu wa tiba asili, tunaye hapa kwenye Mamamia ya East Africa Radio.
East Africa Radio.
Ehe, anapatikana katika jiji la Dar es Salaam, ni mwenyeji wa Tanga, ila shughuli zake ofisi ilipo ni katika jiji la Dar es Salaam, maeneo ya Kigamboni PC.
Mhm. Pale Kigamboni. Mm.
Sasa tutazungumza mengi
Mhm.
jini mahaba, misukule, lakini pia changamoto za kimaisha kwa ujumla nazo tutazigusia.
Msukule
Unajua kuna changamoto unakutana nazo, we unahangaika, unajiuliza, pengine unajiuliza labda nimekosea wapi, unajikagua tabia zako, kumbe mwenzangu kuna kidudu mtu au kuna vitu wewe ushafanyiwa, mambo ya kichawi, husda zishatembea.
tutazizungumzia, na kuna watu wengine pia hawaamini haya mambo yapo.
Shauri hilo likikukuta mbona utaamini tu.
Hmm. Utaamini, utaamini.
Tupe maneno kutoka Vodacom.
Vodacom bwana bado wanaendelea kusambaza upendo.
Karibu sana kwenye Mamamia ya EastAfricaRadio, na msikilizaji naye amekaa tayari kusikiliza ili ajue na apate kutofautisha na apate msaada. Na tukwambie msikilizaji ambaye unatusikiliza, kama utakuwa na swali, maoni, ushauri, unaweza kutuandikia kwenye nambari yetu ya ujumbe mfupi wa maandishi ambayo ni 0683 80 29 66.
0683 80 29 66.
Tutausoma ujumbe wako hapa, na kama ni swali majibu yatatoka kutoka kwa Dr. Hassan na mambo yatakwenda vizuri kabisa. Juma lililopita tuliangalia msukule inakuwaje, anafanyaje kazi, lakini kuna kitu ukaja kukigusia. Kutokana na muda hatukupata wasaa wa kukifafanua vizuri, ukasema basi panapo majaliwa juma lijalo tunaweza tukazungumzia ili watu wapate kuelewa.
Ndio.
Kikubwa hasa ulizungumza kwamba kuna watu wanachanganya vitu kati ya msukule pamoja na jini mahaba.
Mahaba.
Kuna wakati unaweza ukajua labda umezunguka huko ukaambiwa bwana una jini mahaba, kumbe si jini mahaba ni msukule. Ama umeenda huko ukaambiwa bwana pengine ni msukule, kumbe si msukule, ni jini mahaba.
Ni jini mahaba
Sasa mtu huyu anabaki njia panda, haelewi afanye vipi, na mambo yanazidi kumzonga, changamoto zinazidi kwenye maisha, hapati aueni, haoni mwanga mbele. Tunamsaidiaje mtu namna hii? Lakini pia atatambuaje? Mashallah, Mwenyezi Mungu amekujalia wewe unayo macho ya kuona, basi karibu watu wapate elimu, wapate kujua mambo kwa undani zaidi.
ya kuona kung'amua.
Karibu sana.
Asante. Kwanza, awali ya yote ningependa kwamba kuwasema jini ni kiumbe alichoumba Mungu. Katika viumbe katika dunia hii kuna viumbe vya tabaka mbili, kuna jini na mwanadamu. Katika macho ya kawaida Mungu ameweka pazia ya kutowaona majini, bali majini wanatuona sisi wanadamu
Muda wote.
muda wote, majini wanatuona, lakini sisi Mungu katuwekea pazia, ni siri yake Mungu.
Sawa sawa.
Kuna majini wamegawanyika tabaka mbili. Tabaka ya kwanza kuna majini wazuri,
Jini akwaje mzuri?
jini kama jini.
Jini kwanza tu jina yake jini.
Uzuri wenyewe wa sura, wa roho, wa nini?
Hapana, nazungumza uzuri katika kitabia
Mhm.
Za huyo jini.
alipoumba Mungu, kwa sababu kama mwanadamu si kuna wema na waovu, na majini ni hivyo hivyo,
Mm. Mm. Ndio.
Ala.
kuna wabaya na wazuri.
Na wazuri.
Majini wanaabudu, majini wanaabudu Mungu, majini kama majini.
Majini ya.
Lakini kuna majini ya shari kama mwanadamu alivyokuwa na shari,
Mhm.
Ndio.
hawamjui Mungu, wamekufuru. Hawa ndio ambao wako kwenye tabaka ya pili ya kutenda chochote katika ubaya wa kudhuru sehemu ya mwanadamu au wao kwa wao katika ulimwengu wa kijini.
Basi mwenzako mimi nikisikia jini, yani mimi jini kwanza najua ni hilo, yani hicho kiumbe fulani, yani kibaya, kiharibifu.
Mhm. Cha kutisha kibaya. Mm.
Sasa hapa leo mtaalamu unaponiambia majini wazuri, umenipa habari mpya kidogo na inanitafakarisha.
Kuna jini zuri.
Hakuna alichoumba Mungu kikawa kibaya moja kwa moja, kipo kizuri, sawa eh?
Naam.
Ila ni kuingia katika yani ile kubadilika nafsi za kile kiumbe chenyewe ndio kinaingia kwenye ubaya,
Ndio. Hala.
unaelewa eh?
Sasa tunakuja kwenye ile jini mahaba.
Mm.
Mm.
Jini mahaba ni nini? Nikasema jini mahaba ni jini kimaumbile ambayo huyu
Mm. Huyo jini mahaba sio jini Maimuna, maana jini Maimuna nyie maarufu.
jini mahaba
Mno kwa
Mm.
nilizungumza kipindi kilichopita, sio kwamba anayefanyiwa tendo la ndoa ana jini mahaba, yule anafanyiwa uchawi.
Ndio. Ndio. Ala, na wachawi sasa hao.
Sawa eh? Sasa ngoja nitakuja huko.
Karibu.
Mahaba nilisema ni kiumbe ambacho jijini, ambacho moja kwa moja hiki kinakuwa kimeingia katika ukaribu na upande wa kimaumbile wa mwanadamu, sawa eh?
Mm. Mhm.
Kwa ajili ya kumletea asilimia kubwa sana huwa wanaleta mali
Au jini
mm.
maji mahaba, ambayo asilimia kubwa kwa ulimwengu wa sasa hivi umepotea.
mahaba. Mm. Kwa hiyo hayapo majini mahaba sasa hivi.
Yaani sasa hivi aghalabu sana sana sana, kadiri Mungu alivyotuumba,
Mm. Mhm.
Mm.
dunia ya zamani ni tofauti na ya sasa.
Na sasa
Naam.
Neema za Mungu zinaondoka kutokana na nini? Kutokana na yani uchafu umekuwa ni mwingi, ubaya umekuwa ni mwingi,
Mhm.
mwingi
Mm. Kwa hiyo zile neema za Mungu zinaondoka.
sawa eh? Neema zinaondoka, sawa eh?
Sawa sawa. Naam.
Kukufuru ndio kwingi, kwa sababu
Ndio. Ah, astaghfirullah.
tunamkasirisha Mungu.
unapokuwa unatenda mabaya unakufuru Mungu.
Mm. Ndio.
Mungu anapitisha, lakini kupitisha kwa shari
Eh. Mwenyezi Mungu anaruhusu.
anapitisha, kwa sababu Mungu ameandaa njia mbili, njia ya kheri, njia ya shari.
Ndio.
Shari
Naam.
Kwa sababu hata huyo ubaya wenyewe au uchawi wenyewe unaombwa Mungu ndio unafanya kazi.
Mm. Mm. Na Mungu naye jamani, Mungu.
ana mtihani na yeye.
Ehe.
Naona eh? Ndio maana imeandaliwa pepo na moto. Hivi tunaamini kila mwanadamu kama kuna ulimwengu wa mbinguni eh?
Sawa sawa. Mm, mm, mm.
Mm.
Kwa hiyo kuna moto na kuna pepo.
Na pepo. Sawa sawa.
Tunarudi nyuma katika hapo hapo, nimesema huyu mahaba kwamba wamegawanyika pia tabaka mbili.
Ndio. Mm, mm.
Mahaba yuko mwema, lakini
Kwa dunia sasa hivi kutokana na kufuru zinazofanyika na maovu yalivyozidi.
lakini mahaba yuko ashari.
Kwenye hao mahaba.
Shari inakujaje?
Mm.
Naam.
Shari inakuja pale mtu anapovurugikiwa mambo yake, kwa sababu hawa washari huwa wanatumiwa katika upande wa ulimwengu wa pili, ambapo mara nyingi sana katika taaluma hizi kuna ambao pia wanatumia hawa majini wa shari.
Mm. Ndio. Mm.
Ndio maana utakuta mtu kapigwa vipande, inatumika pale, inatumika zile njia za kutengeneza yule kiumbe jini wa shari
Mhm. Ndio.
Mm.
na kumvuta sehemu husika na kuweza kumtuma kwenda kudhuru.
Mm. Ndio.
Sawa eh?
Mm.
Ndio unakuta na jini anapodhuru huyu wa shari sasa.
Mm.
Mm.
Sasa mnasema jini wa kheri hana tabu.
Sawa sawa. Mambo yeye analeta kheri.
Yeye ni kheri, anafanya ibada, ni mcha Mungu kama kawaida. Huyu shari ndo anaweza akadhuru.
Sawa sawa.
Kudhuru inakujaje?
Naam.
Kwamba watu wengi tumejua kwamba huyu kapigwa na jini au mwili wake una jini huyu.
Mm.
Mm, mm.
Sasa nataka niseme mwili wa mwanadamu hauwezi ukabeba kiumbe jini hata kidogo, kwa sababu kiumbe jini ni mkubwa kimaumbile kuliko sisi.
Eh. Kuliko tobi. Sasa ngoja, mbona unajua hapo unachanganya mambo nani?
Umeona eh?
Kwa sababu mimi nishawahi kuwasikia watu na si tu kuwasikia.
Mhm. Mm.
Kipindi naishi Unguja mimi nilishawahi kuona watu wamekwenda mahali wanataka na utatuzi wa mambo, na yule bwana alikuwa pale akawa anataja dalili kwamba bwana, kama dalili hizi zitakazokuza kutaja basi we una jini, si unaelewa?
Mhm. Mm. Basi wewe una jini. Mm.
Akataja yule bwana, na alipotaja pale, baada ya kutaja zile dalili kuna maneno akayasema, nadhani sijui ni ya kitaalamu, wakaanza kulipuka watu, akamwambia unaona hapo majini, ndio akasema hayo majini mabaya.
Mm. Jipo kweli. Mm.
Sasa hapa unavyosema tena kwamba jini haliwezi kukaa kwa mtu, taki
Bina kubwa hawezi kwa binadamu.
Kilichokuwepo
Naam.
kwamba jini ana mionzi ya moto, kwa sababu wao wameumbwa na moto. Jini ili akutie madhara anatumia mionzi yake ikuingie ndani ya maungo yako.
Hala. He.
Hatari.
Sasa si asa ngoja hiyo mionzi inaongea, maana unasikia kuna wengine ndio ile wakipigwa vitu
Hapo utaambiwa si yeye anayeongea hapo.
mimi hapa naitwa keki sijui
Ehe.
Sasa nikupe siri nyingine.
wanajitaja majina yao. Naam.
Leo navumbua siri tu.
Mhm.
Wanaopandisha wote sio kama wana majini, wao wana uchawi.
Ehe. Yala.
Mm.
Kwa sababu nawaona watu hasa tamaduni za pwani, kila anaipandisha una ruhani wewe, una
Mm.
Ndio.
jini mzuri wewe.
Ndio.
Matokeo yake anapewa vya kupewa, kumbe anasimikwa uchawi ndani ya mwili wake.
Mm. Mm.
Mfano, kuna tabaka tatu. Kuna mtu anapewa, kuna kitu anasema chano.
Chano ndio hiyo nishasikia sana huko. Nilipokuwa Unguja nimesikia na jini wake anataka chano.
Kwamba huyu ana jini atakiwa alishwe chano.
Chano ndo nini sasa jamani?
Swadakta kabisa.
Haya.
Sasa hiyo siku nyingine.
Kuna jini mwingine anatakiwa afanyiwe tambiko.
Ukorofi huu.
Naam.
Mm.
Sawa eh?
Ndio.
Wengine mpaka wanapigiwa ngoma.
Swadakta.
Jini anapigiwa ngoma.
Wanacheza.
Ndio.
Sasa fikiria jini gani anayejua ngoma? Hii ni uchawi. Uchawi una uwezo wa kujibadilisha ndani ya mwili ukaongea na ukajigeuza kuwa kama jini, lakini sio jini.
Wewe.
Na ndo unaenda sehemu unatibiwa jini kumbe sio jini.
Yeah.
Umeona eh?
Mhm.
Sasa ndio changamoto iliyokuwepo.
Ndio. Sasa mimi narudi kwa mfano hapo umesema kwamba majini yanataka chano, yanataka tambiko, yanataka ngoma, mengine yanataka sadaka, mnyama achinjwe.
Mm. Mm.
Sasa na haya majini kwenye utangulizi umesema wako wazuri na wabaya, wako wanaofanya ibada. Sasa hawapo majini wanaocheza ngoma?
Hapana. Huu ni uchawi.
Ndio.
Huu tunakuja kwenye wote wenye madude hayo tunaita sisi mauchawi ya kimizimu.
Ala, maana hizo shughuli ukiziangalia ndizo sawa sawa.
Mauchawi ya kimizimu ni ya tabaka za kimizimu, mauchawi ya kimizimu tu haya.
Maana tambiko kwenye mizimu, ngoma ngoma zile
Yote hayo hayo.
Kulishwa chano sini, mizimu tu haya asili.
sawa sawa.
Kwa sababu jini kama una kipaji cha ruhani, kwa sababu kuna tabaka, kuna jini maumbile, alafu kuna ruhani kipaji ambacho Mungu alichokuumbia.
Sijakupata. Yani kwamba mtu kaumbiwa kipaji cha ruhani?
Ruhani wa kipaji cha kuona.
Ala, nimekupata.
Unaona eh?
Naam.
Yaani manake Mungu anakuumbia tangu tungo tumboni.
Ama ndo ile kuna watu wengine waga wanaona vitu vibaya.
Hiyo ni ruhani. Sawa eh?
Ukiwa na ruhani huyo. Tayari hapa kashaona wabaya jamani, kashaona wabaya.
Na kuna watu wanaumbwaga watu.
Unaona eh? Sasa kile ni kipaji Mungu alichokuumba.
Mwenyezi Mungu anakuwa amemtunuku yule mtu. Sawa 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 sawa.
Unaona eh?
Mm.
Sasa lakini hapo hapo hicho kipaji nacho kinakuwa kama hujajidhibiti kinafungwa na kinalogwa.
Shikilia hapo kwenye kinafunga na kinafanyaje?
Na kinalogwa pia.
Si wewe usianze kuona watu.
Msikilizaji, huyo ni Dr. Hassan Mganga, mtaalamu wa tiba asili.
Mganga wa tiba asili.
Anapatikana katika jiji la Dar es Salaam, maeneo ya Kigamboni PC. Sawa sawa.
Mhm. Mhm.
Na kama uko na tatizo lolote, una changamoto mbalimbali, mambo hayaendi, uelewi vitu, uelewi kama ndio jini, kama ndio uchawi, uelewi kama ndio kipaji au ndio msukule.
Mm. Na usukule ama na.
Je, kipaji chako bado kipo kinafanya kazi au ndio kisharogwa au ndio kishafungwa?
Mhm.
Tafadhali, anapatikanika huyu bwana. Unaweza kumpigia kwenye namba 0753 66 53 88 au 0612
0753 66 53 88. 0612 96 53 88.
96 53 88. Hizi nambari ni kwa ajili ya kupiga tu, usitume ujumbe mfupi.
Mhm. Message
Mganga kwenye studio zetu za EastAfricaRadio kwenye kipindi cha Mamamia. Tamati yetu ni pale 6 kamili mchana, na tukwambie tu we ambaye pengine ndio kwanza unatusikiliza, Dr. Hassan Mganga ni mtaalamu wa tiba asili.
asili
Anapatikana katika jiji la Dar es Salaam, maeneo ya Kigamboni PC.
PC.
Na kama una tatizo lolote, kuna vitu uelewi, mambo hayaendi, ndoa ina migogoro, kazini vitu havieleweki, tafadhali, sijui unanielewa vizuri.
Afya yako pia ina ni mgogoro.
Tafadhali usisite kumtafuta Dr. Hassan Mganga, haijalishi uko wapi, huduma itakufikia mahali popote pale ulipo.
Ulipo
Unaweza kumpigia kupitia namba 0753 66 53 88 au 0612 96 53 88.
0753 66 53 88, 0612 96 53 88.
Ehe, hizo ni nambari ni kwa ajili ya kupiga na wala si kutuma ujumbe mfupi wa maandishi. Huyu hapa yeye Dani kutoka Iringa ameomba namba zako na tayari ndio umekutajia hapo. Pasi na shaka Daniel umeziandika, na kama haujaziandika tutazirudia tena baadaye, kwa hiyo utaziandika.
Tazurudia tena baadaye.
Huyu yeye anaitwa Mole, anapatikana Arusha, anataka kuwa tajiri kupitia biashara ya madini aina ya rubi. Je, atapata dawa hiyo? Mpigie Dr. Hassan.
Ate
Nambari ndio hizo hapo, tutazitaja tena. Tuendelee Dr.
Sawa sawa.
pale ambapo
Katika jambo ambalo swali moja nilipenda nilijibu, huyo anayeota tendo la ndoa, ima mwanamke ima mwanaume,
ndio kwenye yale. Ndio.
Mwanaume.
Naam.
ima anaota anamaliza haja zake aliyakuweko kwenye ndoto, huyu si kama ana jini, huyu ana uchawi wa ndani ya maungo yake, ndani ya nafsi yake.
Maana anasema ameamka kajichafua. Sio ni mahaba hiyo?
Uchawi ni hivi, katika ile hatua ya misukule niliyozungumza, misukule huwa ina tabia ya kutumwa kwenda katika maumbile ya mwanadamu wa kawaida kwenda kuchafua ndoa.
Naam. Ala.
Elewa eh?
Ndio.
Kwa sababu misukule hii ni maumbile ya kimwanadamu. Wewe ili uweze kustarehe lazima upewe mwanadamu mwenzio. Ndio maana unakuta kuna mwanaume anaota hivyo, mwanaume anapewa njia za kichawi hizo.
Sawa sawa.
Sawa eh? Ehe, inapigwa picha nzuri pale, kama ni mwanamke inatengenezwa, kwa sababu kuna tabaka mbili. Kuna mwingine unakuta anafanya tendo sura haioni, inafichwa ile sura.
Ndio.
Kuna mwingine anafanya tendo ile sura inapandikizwa sura yoyote ya mwanamke mzuri unayemjua wewe, tofauti na mkeo unaishi naye.
Ndio. Sawa sawa.
Umeelewa eh? Na kadhalika mwanamke hivyo hivyo kwa mwanaume.
Naam.
Inawezekana sura usione, au kama ni mwanaume maana yake ni handsome ambaye yani tofauti na mumeo, na hata lile tendo lenyewe linakuwa liko na ubora wake tofauti na mwenzio.
Sawa sawa. Tofauti na ukikutana na mwenzio.
Sasa hii ni jambo ambalo ni la kimauchawi, ni njia zipana, ni njia pana sana ambazo zinatengenezwa, kwa sababu hii inatumika ni matumizi.
Hatari hiyo. Shikilia hapo hapo. Jamani, uliuliza hili swali. Tukwambie tu kwamba Dr. Hassan Mganga anapatikana na hilo ni tatizo. Wala usiendelee kukaa nalo.
Kwa kweli.
Ehe, we mpigie, mtafute kupitia namba 0753 66 53 88 au 0612 96 53 88.
0753 66 53 88, 0612 96 53 88.
Tuendelee.
Sawa sawa. Mimi nataka nirudi nyuma kidogo, tusiwasahau hawa watu wenye changamoto za maisha.
Ndio. Sawa sawa.
Maisha ndiyo dunia.
Kabisa.
Nimepata simu, kuna mtu ni muuza mahindi, anachukua mahindi, anasaga,
Anauza unga.
anauza unga, ana mashine, ana workshop hiyo.
Ule wa unga wa
Lakini sasa cha ajabu, ana mwaka unaenda wa 7, hata kibanda cha kujenga hana.
Kwenye hiyo biashara yake.
Hana.
Tafadhali.
Lakini wenzangu mbona wanajenga na wanashusha semi
Sawa sawa. Ndio.
za mahindi?
Za mahindi. Sawa sawa.
Kwa hiyo sasa huyu mtu lazima sasa, hapa si hali ya kawaida.
Inaumiza, inachanganya akili. Ndio.
Ukimchunguza mtu kama huyu, maana yake ukiangalia ile nyota yake ya kipato, kwa sababu nyota zimegawanyika tabaka mbili, kuna nyota ya kipato na nyota ya pesa.
Naam. Ndio.
Tabaka ya tatu nyota ya mapenzi.
Naam.
Nyota ya
Kwa kipato na pesa hapo hizo nyota mbili tofauti.
yani hapa ziko tofauti.
Sawa sawa.
Na tabaka ya kipato unakuta mtu ndio pale anapofanya biashara, lakini Havuki maendeleo yenye kuonekana, anaishia kupata hela ya kula,
Shughuli zake. Yupo vile vile miaka nenda rudi.
Na biashara unafanya ni kubwa.
kwamba kula anakula, sawa eh?
Ndio. Mm.
Lakini biashara sasa, huyu unakuta kafungwa pini ya nyota yake ya kipato kwamba asipate.
Mm. Sawa sawa.
Huyu akifungwa unakuta hata anaweza akaweka akiba ya pesa, ile akiba akaipangilia kufanya jambo fulani, lakini ile akiba itatokea jambo
Mm. Mm.
Jambo yote
lolote lile mpaka aitumie.
Aitumie. Sawa sawa.
itaisha.
Kwa hiyo unaweza ukawa na mzunguko mzuri wa pesa, yani nyota inapata pesa, lakini usiwe na maendeleo.
Wa pesa. Naam.
Wapo hao? Hakuna.
Wapo.
Wapo.
Sawa,
Wapo.
Ndio.
yani huna maendeleo, nyota hela unapata,
Ndio.
Lakini maendeleo.
maendeleo huna.
Mm.
Sasa unajisikia hii hela mimi napeleka wapi? Mshahara napata, biashara nauza, hela siioni.
Mhm. Mm.
Hapa kuna namna ambavyo inafanyika kuifunga ile nyota yako ya kipato, na kufungwa kwa nyota ya kipato kumegawanyika ni tabaka mbili.
Ndio.
Tabaka ya kwanza kufunga kwamba usiingize, yani yale maendeleo, lakini tabaka ya pili kwamba inafungwa ile kisimati kinakuwa kiko wazi, ndo kinaingia ile sasa chuma ulete ile nilozungumza.
Mhm. Mm. Mhm. Mm.
Unaona eh?
Mm.
Unapata lakini pesa unakuta ina, yani unaweza ukawa na hela lakini mkono inakuwasha tu kutumia.
Ufanye vitu vya maana. Mm. Kutumia tumia. Hebu shikilia, ngoja shika kwanza Dr. Hassan. Bwana, umemsikia vizuri mtaalam.
Amesikia.
Msikilizaji, huyu ni mtaalamu wa tiba asili Dr. Hassan Mganga, anapatikana Dar es Salaam, maeneo ya Kigamboni PC.
Kigamboni P.
Na kama una tatizo lolote, unasumbuliwa na lolote lile, usisite tafadhali. Jamani, hamna shujaa wa matatizo, hakuna tuzo.
Hakuna. Hakuna.
Utakayeumia ni wewe, muda utakwenda, nguvu unapoteza.
We kwa kweli.
Mpigie kupitia namba 0753 66 53 88 au 0612 96 53 88.
0753 66 53 88 0612 96 53 88.
Kabla hatujaendelea tena, naomba nisome pia ujumbe kadhaa hapa.
Message.
Huyu anaitwa Elizabeth kutoka Tabora, anasema yeye anaota anashiriki tendo la ndoa mtu mwingine na anafunga ndoa, kuna wakati anakuwa hapati hisia yoyote kushiriki tendo la ndoa. Huyu mwingine yeye anasemaje? Anasema vipi? Haya, asante, sijampata uzuri. Huyu anaitwa Kindness toka Bukoba, anasema tatizo lake anaota analishwa nyama na vyakula. Huyu mwingine Mshindo Junior wa Maramba A Town anasema yeye anasema ukilala ukiamka umeloa, je, ni jini mahaba? Haya jamani, mambo ni mengi.
Nikiweka kiporo ya vitu vyote hivyo, nataka nimalizie jambo moja.
Ndio.
Naam.
Twende kazi.
Watu wengi kwa ulimwengu wa sasa ndoa zao zinavunjika na uchawi.
Ndio.
Asilimia kubwa ya jamii ya kisasa na dunia tuliokuwa nayo ya sasa, ndoa nyingi zinavunjikwa na uchawi.
Naam. Sawa sawa. Kwa namna gani?
Uchawi uko tabaka hivi.
Mm.
Ili ndoa ivunjike, inachafuliwa ile haiba yako ya kupendeka na mwenza wako.
Mm.
Ima wewe mwanamke
Ama
Ama we
au
mwanaume.
mwanaume.
mwanaume, manake kila mmoja na haiba, sawa eh?
Ndio. Mhm.
Mwanamke unachafuliwa kutopendwa na mumeo, lakini inawezekana wewe mume ukachafuliwa kutopendwa na mkeo.
Mm.
Mkeo.
Sawa sawa.
Elewa eh? Sasa hapa zimegawanyika tabaka.
Mhm.
Zamani ndoa zilikuwa, sasa hivi watu wengi wana
Ni kweli.
kuongeza mke wa pili, wa tatu, sawa, ni ibada, lakini sasa hivi zimekuwa si ibada,
Mm. Sawa sawa.
Kama fashion tu.
zimekuwa ni shari. Yani unapoongeza unaongeza shari.
Ndio. Ha.
Ndio maana
Wadui.
Vita.
unakuta mara nyingi wanaoongeza wake wa pili, wa tatu, sikatai.
Ndio.
Wazee wetu walikuwa wanaanza kuganga kwanza, ndio wanaoa.
Ndio. Siku hizi wewe mwenzangu umemuona tu.
Sasa mtu anakurupuka tu, ndio unakuta mtu anachukua, anavunja nyumba yake ya kwanza, anavunja, naona mapenzi yote yamehamia kwa bi mdogo.
Mm. Anaenda kuoa. Sawa sawa. Ndio.
Bi mdogo kwa sababu kaingia miguu miwili, yuko vizuri,
Yuko vizuri.
Kajipanga.
anavunja kule kwa hatua ya kwanza.
Sawa sawa.
Sawa eh? Watu wanaacha nyumba zao, wanaacha
Mm.
Watoto.
watoto zao, wanakimbia. Lakini kuna tabaka ya pili, michepuko.
Mm.
Sawa?
Mm.
Hiyo Tabaka ya tatu ipo mpaka mama wakwe wanavunja ndoa za watoto zao.
Hawa nao yani hawa nao huwa yani hivyo, yani hawa nao wanashiriki sana kwenye haya masakata ya ndoa.
Kichawi. Sasa unataka nini?
Hata siwaelewi, sijawahi kuwaelewa.
Kuna visingizio vingi vinakuwepo, eh? Sasa nitakuja kufafanua vizuri huko kwenye juma lijalo, lakini toa namba na pia niweze kusisitiza zaidi.
Juma lijalo.
Sasa msikilizaji, pengine pia nao una changamoto za kindoa, eh? Mambo hayaendi vizuri, huelewi, unaona kabisa bwana, mimi mwanaume nishamchoka, aende tu kwa kweli aka bwana au mwanamke mimi we tafadhali. Dr. Hassan Mganga anapatikanika, mpigie kwenye namba 0753 66 53 88 au 0612 96 53 88.
0753 66 53 88 0612 96 53 88.
Kwa kumalizia, Dr. Hassan.
Maneno mawili. La kwanza ni kwamba taratibu zangu za tiba napenda kusisitiza wale wote wa mikoani.
Naam.
Kuna watu wananipigia simu, sasa watu wa mikoani vipi huduma zinakufikia?
Ndio.
Taratibu ifuatayo. Kwanza ni kuchunguze matatizo yako namna yalivyo. Pili, baada ya kugundua tatizo ndio chanzo cha kutibu tatizo. Lakini tatu, kuna ambao pia wanapenda sana kutuma meseji. Mimi napenda sana wapige simu, na vyema kama mtu yuko hapa mjini wanitembelee ili tuweze kuona changamoto, tuweze kuona vipi nini tunakifanya.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Tupendi sana maelezo mengi. Kama ni mwanataaluma inatakiwa uweze kwanza kuchunguza ndio uweze kutibu.
Sawa sawa.
Si kila anayejitangaza ni tapeli.
Sawa sawa.
Sawa, eh? Kwa hiyo ili kuniona undani wangu, nitembelee ofisini kwangu, nitembelee upate huduma yangu.
Sawa sawa.
Angalia Mungu anakujibu vipi. Usikate tamaa kabla ya kufa kwako.
Jamani, usikate tamaa kabla ya kufa kwako.
Kwako.
Dr. Hassan anapatikana kwenye namba 0753 66 53 88 au 0612 96 53 88.
0753 66 53 88 0612 96 53 88.
Sisi